Has billion.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.
Sasa hii ni kwa wale ambao wanaamini ya kuwa hawawezi wakarogwa. Oh, yeah. Na wewe ni mmoja wao. E bwana, kama unaamini ya kuwa hakuna uchawi Tanzania, join Bobo. Kwa njia ya comment hapo chini. Habari kamili iko namna hii hapa. Yule ambaye inaaminika kwamba ndiye ambaye alisababisha vyuma vikatekenyana na kusababisha Diamond kujikuta amedondoka chini ya uvungu wa stage, leo amewasha moto kwa mara nyingine zaidi, na alichomfanyia mchungaji sio kitu poa kusema kweli. Na kama huu ndio uchawi wa Sumbawanga, Mungu anawaona. Na ili uweze kuipata hii habari kirahisi zaidi, ngoja nikuinform kitu kimoja. Bonyeza button ambayo imeandikwa subscribe, then kitakuja alama kikengele, kibonyeze tena, then nakupeleka short break kwa ajili ya hii information, ili tuende tukaitazame wote kwa undani zaidi, halafu utaniambia ni kitu gani ambacho unakielewa. Uchawi bwana, da Sumbawanga hii.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.
Inasemekana yule ambaye alikuwa amejipangia mambo fulani hivi ya kuiangamiza Wasafi Festival kule Sumbawanga, mpaka wakawa wanaimba oh inyeshe inyeshe hivyo akina Diamond Platnumz, ndio yule yule ambaye ameamua kumwashia moto mkali zaidi mchungaji ambaye alikuwa ameenda kuwaangamiza wale ambao walisababisha Wasafi wasifanye vizuri na ambao walisababisha pia maisha ya watu wengine ya dorore kila inapoitwa leo. Nazungumzia katika huduma ya kuvunja na kuua, kuangamiza mashetani pamoja na mapepo ambayo yamekuwa yakitusumbua sisi watumishi ama waja wa Mungu. Ndo huduma ambayo imevamiwa leo na hao hao watu ambao wamekuwa wakisababisha mambo fulani hivi ambayo yamekuwa hayatufanyi tuendelee zaidi kwenye ulimwengu wa maisha ya kila siku. Bwana, kilichojitokeza ni kwamba kuna mchungaji mmoja alikuwa ameenda katika maeneo ambayo alikuwa ameenda kwa ajili ya kuhakikisha kuwa neno linahubiriwa, vijana wale ambao ni wakorofi wanaokoka, wale ambao tumekuwa tukijisahau sana tunamkumbuka Mungu pia, na at the end wote tunakuwa ni watu ambao tunafanya matendo ya kumpendeza Mungu, na ikiwezekana siku ya mwisho tuione pepo pia. Yes, like that way. Sasa kilichojitokeza pale ndio ilikuwa ni bara, yani palikuwa patamu. Mimi naomba nifanye kitu kimoja tu, kwa sababu ndo kwanza kabisa umenitembelea ndani ya HBTV, naachia hii video, twende tukaangalie. Tukishamaliza kuangalia, I will be back for you.
Ndivyo mambo yalivyokuwa, na kama ulivyoweza kujionea ni kwamba mchungaji alikuwa ametegemea yeye kuwa akifika pale neno, ibada, mambo mengine yataendelea vizuri na maisha yataendelea kuwa safi tu bila tatizo, lakini hicho ulichokiona, labda ngoja nikipray kwa mara nyingine, like this way, ndicho ambacho kilijitokeza. Vipi kwa upande wako, unaamini uchawi upo? Nini ambacho kilikutokeza? Do. Nini ambacho kilikutokea kipindi cha nyuma sana ukasema da ise, kama ni wachawi jamani, hapa mmefikia, da mmefikia pabaya zaidi, na mwisho wa siku maisha yakawa yanaendelea. Bila has been that's my name. Naamini umesha subscribe na alama kikengele pia umekibonyeza, na kuanzia siku ya leo endelea kukaa hapa ndani ya HBTV kwa ajili ya habari nyingine nyingi zaidi, ukiwa nami HAS BILLION.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.